Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaenda kukumbushana juu ya kutoa shukurani. Namna gani utaweza kumshukuru ndugu yako kwa yale mazuri aliyokufanyia. Njia ya kutoa shukurani au kushukuru ni njia mbili pekee. Njia ya kwanza ni njia ya matendo. Ukiwa umefanyiwa mazuri na ndugu yako, basi unatakikaniwa vile vile umlipe mazuri, umlipe mazuri kwa yale aliyokufanyia au zaidi yake. Utakapofanya hivyo, basi utakuwa umemshukuru yule ndugu yako kwa mazuri aliyokufanyia. Na kama hutakuwa na uwezo wa kumlipa kwa yale mazuri aliyokufanyia, basi unahitajika uwe ni mwenye kutoa maneno mazuri. Maneno kama yale utakapoenda kuyasema, basi utakuwa umemshukuru yule ndugu yako. Maneno yenyewe ni kama haya: barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubarikie, jazakallahu khairan, na vile vile Mwenyezi Mungu akulipe yaliyo mazuri, ahsanallahu ilaik, na mengineyo. Utakaposema maneno haya, basi utakuwa umemshukuru yule ndugu yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, yoyote atakayowafanyia mema basi mlipeni kwa yale aliyowafanyia, na kama hamtakuwa na uwezo wa kumlipa basi muombeeni dua. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakapomwombea mwenzako dua, basi bila shaka utakuwa umemshukuru kwa yale mazuri aliyokufanyia. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.